Mabao 5-0, lakini miongoni mwa kitu ambacho aliongea GB 64 ni kwamba Lake Tanganyika ni pagumu, si kwa Young Africans lakini pia si kwa Simba. GB 64, Lake Tanganyika ulizungumzia ni miongoni mwa viwanja vigumu sana. Mashujaa leo hii wameonyesha ugumu kama alionyesha dhidi ya Simba.
Nilikwambia kwamba kama Mashujaa watakaa kwenye uhalisia wa mpira, sawa, kule ni kugumu, mechi itakuwa ngumu. Lakini familia
GB unamaanisha leo ukiwa
mbili, watoto wa familia moja wamekutana, watoto wa familia moja wamekutana.
unamaanisha nini?
Kwa hiyo wewe usitarajie kwamba kutakuwa na ugomvi mkubwa, yani mdogo ataenda kumpiga mkubwa. Kaka siku zote akiwa anampiga mdogo, mdogo huwa anatulia, anaachia mashavu tu aendelee kupigwa.
Una maana gani GB?
Wote wamedhaminiwa na GSM. Na hii ukitaka kuhakikisha, hebu tuzitafute timu ambazo hazina udhamini wa GSM. Alafu tuangalie matokeo walioyapata Yanga.
Yaani tulinganishe
Tuangalie Tabora ana udhamini wa GSM. Mechi ilikuwa ngapi ngapi?
3-1.
Twende Azam FC, mechi ilikuwa ngapi ngapi?
Azam FC. Young Africans alipoteza 1-0.
Twende Simba ana udhamini wa GSM, mechi ilikuwa ngapi?
Tulifungwa.
Tulifungwa 1-0, lakini asante Kayoko. Kayoko mpaka alifungiwa, kakataa penalti 3. Yaani msaada wa Kayoko ndio unasababisha Yanga apate point 3. JKT hana udhamini wa GSM, mechi ilikuwaje?
Mechi ilikuwa tafu sana.
Haya, waliobakia wote wana vinaswaba na GSM, biashara imeisha.
Unazungumzia mechi ya leo, kulikuwa kuna vihusika vya hivyo GSM ambavyo unavizungumzia.
Kwani Mashujaa mdhamini wake ni nani?
Kuna nembo ya Jibu pale mbele.
Basi ni GSM.
Lakini GB waliahidiwa hela zaidi ya milioni 50.
Hizo ni propaganda tu. Kuahidiwa, si wanajua kabisa kwamba hii mechi lazima akafe. Ndio maana mtu anaweka hela. Kwa nini wasiwaekee hela Mashujaa anapocheza labda na Kagera Sugar? Kwani zote pointi 3? Kwa nini uweke milioni 50 wakati anacheza na timu kubwa kama Yanga au Simba? Wanajua kabisa kwamba mechi inaenda kuwa ngumu.
Tuzungumzie ubora wa Young Africans. Young Africans walikuwa bora GB 64. Kwa nini tusiachane na mambo ya GSM tuangalie Young Africans leo hii ni kama walikuwa bora sana akina Pacome Zouzoua.
Nimekuuliza kwa nini timu ambazo hazina nembo ya GSM zinakuwa zinazisumbua Yanga? Mbona swali rahisi? Ubora uko wapi sasa? Ubora unatakiwa uonyeshe kwa hawa. Onyesha ubora na Tabora, onyesha ubora na Azam, onyesha ubora na JKT, onyesha ubora na Simba. Hawa hawana udhamini wa GSM. Waliobakia wote Prison, Silent Ocean. Waliobakia wote Jibusti, sijui nini, haya, sijui nani.
Mbona KMC hawana?
Nani?
KMC.
KMC ni timu ile ile, ni wale wale maswaiba tu. Tangu lini KMC akamfunga Yanga? Vitu vya kawaida.
GB 64, kwa namna ambavyo mashujaa leo hii wameingia uwanjani, waliporudi kipindi cha pili walikuwa si mashujaa wale ambao tunajua kufika sana kwenye matukio. Young Africans anafunga bao nyingi sana kipindi cha pili. Leo hii ulitegemea kama kitatokea hiki au ulitegemea ngoma itakuwa tofauti sana?
Mimi nilitegemea, sawa, nilitegemea kwamba mechi inawezekana ikawa ngumu half kwa half au inawezekana ikawa rahisi. Ndio maana nikaweka kama Mashujaa watakaa kwenye uhalisia wa mpira. Yaani uhalisia wa mpira maana yake Mashujaa iwe kama Mashujaa, wacheze mpira kama inavyocheza Mashujaa. Mashujaa ni timu ambayo inaongoza na defense bora, huwa wanakaba sana. Angalia game intensity walioionyesha na Simba, angalia game intensity walioionyesha na Azam, angalia game intensity walioonyesha na Tabora. Ndio utajua Mashujaa ni timu ya aina gani.
Kwa Mashujaa ni timu ya namna gani?
Umeelewa? Ni timu bora, iko vizuri tu. Wako vizuri sana Mashujaa, especially wakiwa uwanja wao wa nyumbani.
Lakini kwa leo unalia na GSM.
Kwa leo mimi nalia na udhamini tu. Wanazilegeza hizi timu.
Kwa nini udhamini kila siku GB?
Alafu sio mimi, mbona mnang'ang'ania mimi? Kwani mwalimu wa Yanga aliongea nini?
Mwalimu aliongeaje?
Aliongeaje? Timu yake haipati game intensity. Wewe unaelewa maana neno intensity?
Shindani.
Ushindani haupo. Kwa nini ushindani haupo? Maana yake yani kama matokeo yanakuwa yanapatikana kirahisi, ina maana out of the pitch. Ndio maana mwalimu alizungumza kwamba timu yake imefeli na Msanya kwa sababu haipati game intensity. Usipopata game intensity huwezi kujua ubora au udhaifu wa timu yako.
Kauli yako GB 64 inadhalishwa Young Africans kuwa bingwa msimu huu kwa maana unavyosema hivi.
Kuwa bingwa inategemea sasa na Simba naye ataenda vipi, kwa sababu mwaka huu sisi hatuna mpango wa kudondosha tena point. Umeelewa? Inawezekana hiyo pointi moja hiyo ikaenda ngoma mpaka nini? Ngoma mpaka Patulo. Si umeelewa?
GB, tuzungumzie Clatous Chota Chama. Maneno yalikuwa mengi sana jana, ngoma ilitibuka. Clatous Chota Chama ana furaha Young Africans, amefuta jezi ambazo alipiga baadhi na timu yake wananchi Young Africans, lakini leo hii ni kama imewafunga watu midomo. Kambani chuma mbili.
Sasa imemfunga nani?
Wamefungana wenyewe, yeye kama ana furaha yeye na timu yake, si haituhusu, wana Simba haituhusu. Na wala hatumhitaji na wala hatuna shida naye. Chama tushamtumia. Yaani sawa sawa na mwanamke ambaye umemuoa akiwa kigoli, umemzalisha watoto 5 6, umeachana naye kaoa mtu mwingine, si hatushughulishi.
Kwa baadhi ambazo Clatous Chota Chama leo ameingia kambani mara mbili GB 64, lakini amefunga magoli si Chama yule ambaye tunamjua kushangilia, lakini leo hii amekuwa ni tofauti sana.
Mimi siwezi ngaongelea kuhusu swala Chama.
Tunaweza tukaamini kwamba kweli Clatous Chota Chama ana furaha Young Africans.
Chama kutokuwa na furaha ni lazima awe ana furaha, kwa sababu Chama alitegemea atakuwa mfalme ndani ya Yanga, lakini matokeo yake anaingizwa sabu, umeelewa, aanzi mechi, mechi vidogo vidogo ndo anafanya nini? Wanakuwa wanamuingiza, yani kama anatimiza wajibu, umeelewa? Alafu yani ule ufalme alokuwa kama yani ile furaha alokuwa anaipata Simba sasa hivi haipati, ndio maana unakuta vitu kama hivyo.
Wachambuzi wameibuka na kusema kwamba Pacome Zouzoua huenda akawa ni Zidane kwa namna ambavyo anauchezea mpira. Leo hii amekuwa na kiwango kizuri sana. Kulikuwa kuna maneno siku mbili nyuma ambazo zimepita kuhusiana pia na Elie Mpanzu, watu wakaibuka wakasema kwamba Elie Mpanzu huenda akawa ni bora kuliko Pacome, lakini leo hii ameonyesha kitu kikubwa sana Pacome Zouzoua. GB 64 kwa watu wawili, una nini cha kuzungumza?
Mbona hakuonyesha na JKT Tanzania? Mbona hakuonyesha na Tabora? Mbona hakuonyesha na Azam? Nimeshakwambia mechi, ndio maana mwalimu wao amesema timu yake haipati game intense. Yaani timu zinazotaka kitu. Yaani papatu papatu. Huwezi ukamwona Pacome wala Azizi wala nani. Sio, umeelewa? Lakini hizi timu zingine zimeandaliwa. Kwa hiyo unaonyesha chochote unachofanya unachokitaka.
Uheshimu bora wa Pacome Zouzoua.
Nimekuuliza swali rahisi. Mbona na JKT ya kuonyesha hivyo vitu? Uonyeshe leo na Mashujaa. Watu ambao hawana nembo ya GSM, mbona uonyeshe? Mechi na Azam, mechi na JKT, mechi na nani? Umeelewa? Na Tabora, mbona kuonyesha? Kwani alikuwa hayupo Pacome, alikuwa anaumwa?
Prince Dube kambani mabao 10 hivi sasa. GB 64 nini cha kuzungumzia? Na sisi
Sasa kama Prince Dube timu alizozifunga zote ni magoli ya kuandaliwa, kamfunga nani na nani?
naomba urudie GB 64 kama
Prince Dube magoli aliyofunga yote kawazifunga timu zilizodhaminiwa na GSM.
Uheshimu bora wa Dube.
Kamfunga nani sasa? Kaifunga Tabora, kaifunga Azam, kaifunga Simba. Hakuna mchezaji wa Yanga aliozifunga hizi timu ambazo hazijadhaminiwa na GSM. Wachezaji wa Yanga wote wanazifunga timu zilizodhaminiwa na GSM, kina Singida au nani, Prison sio nani.
Chama kirudi upande wa pili mtampokea?
Wa nini? Yaani mimi na Jinchazawa na MVP wa Ivory Coast na MVP wa msimu huu wa ligi. Mimi nimchukue nani? Hem namba. Twende kwenye namba afu nimchukue Chama aje kucheza Simba.
Fanya makubwa Simba Sports.
Zamani sasa. Hiyo zamani.
GB 64 Derrick Mukombozi, ni wazi kwamba mwamuzi hakuwa na uadilifu na alikuwa muongo.
Hiyo sasa ni mambo ya kamati ya masaa 72, wao watajua wao.
Kwa upande wako wewe kama mwamuzi, kwa hiki ambacho kimetokea leo hii, Derrick Mukombozi kufutiwa kadi yake nyekundu.
Inajua tatizo Azam kamera zao hazionyeshi matukio yote. Umeelewa? Kama ingelikuwa kama wenzetu Ulaya wanachukua mpira au DStv, matukio yote yangekuwa yanaonyeshwa. Basi ingekuwa sahihi, lakini hivyo ni vitu vya kawaida kwa sababu hata mwaka jana Coast na Yanga, sawa, Shomari Lawi alifutiwa nini?
Taarifa
Alifutiwa kadi vile vile. Hata yule mchezaji wa Prison alifutiwa kadi vile vile mechi na Yanga, karibuni wachezaji watatu walifutiwa kadi mechi na Yanga.
ni haki kwamba mwamuzi alikosea, kwamba taarifa zinatoka, ripoti ya mwamuzi haijakamilika ama haijakaa sahihi ama haina ushahidi.
Hiyo sasa watajua wao, sisi hatuelewi.
GB 64 tuzungumzie mbio za ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara hivi sasa namna vilivyo. Young Africans ni kama anatuma ujumbe sasa kwa wekundu wa Msimbazi Simba ambaye baada ya mechi moja na Pamba basi mtaanza kuvamiana nyinyi kwa nyinyi. Matokeo si rafiki kwa upande wako GB unapokutana na Young Africans.
Yaani Yanga atufunge sisi mwaka huu. Mimi naacha kuzungumza mpira.
GB naomba rudie hicho.
Naacha kuzungumza mpira Yanga, yani na timu ile mbovu aje kuifunga Simba bora. Naacha kuzungumza mpira.
Rudia tena.
Naacha kuzungumza mpira. Naacha kabisa. So sasa hivi niko busy, naacha kabisa kuzungumza mpira, naendelea kuuza chips tu.
Mechi dhidi ya Azam inaonekana ni mechi ya kimazungumzo zaidi kwamba Azam na Simba inaonekana ni watu wa karibu. Na Ahmed Ally ametoa kauli kwamba Azam FC ni kama nzi wa chooni.
Azam na Simba hawana ukaribu wa hivyo. Yanga na Azam ndo wana ukaribu.
Mbona umekuwa tofauti na watu wengine?
Yanga na Azam ndio wana ukaribu wa zaidi kwa sababu mpaka wameingia, Simba amegoma kuingia mkataba ule wa mauzui. Lakini Yanga ameingia ule mkataba miaka 10. Sasa nani anastahili apewe zawadi na Azam? Si hatuna ukaribu naye.
Unachomaanisha mechi ya kesho itakuwa ni ngumu.
Mechi ya kesho ni ngumu, ila watafungwa kutokana na Simba na timu bora. Yeah.
Imekuwa ni kwamba historia dhidi ya Simba na Azam imekuwa hazina ushindani, kwamba watu hawaoni kwamba kwa nini timu kubwa lakini hatuoni ile game intensity kama aliyokuwa anazungumza Ramovic. Azam wanazidi kuingia mteja mbele ya Simba.
Anasidiwa tu, anasidiwa viungo. Kwani Azam si alikuwa anaifunga Simba kila siku? Dube katufunga mara ngapi? Mpaka FA mara mbili katufunga. Umeelewa? Simba kamfunga mwaka jana na mwaka huu. Yaani kutokana na mwaka huu tuna timu bora. Azam lazima apotee. Lazima apotee.
Shukrani Jimmy.
Asante sana.